Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante na wewe ni mwanafamilia. Karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii, na taarifa kubwa nilionayo hapa ni sijawahi kula hata mia ya mshahara RC mkoani Arusha. Nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nje ya ofisi nimewajua binadamu. Leo nina kazi hii, kazi ni yangu au yule aliyenifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila ya mshahara? Nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila ya mshahara. Unajua kilichotokea? Nimeweka agano kwa Mungu wangu tangu nilipopata uenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni kwa Mungu. Nimetokea kwenye uenezi, nimekuja kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha. Sijawahi kuchukua hata mia ya mshahara wangu. Nikaila nimeweka madhabahuni kwa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda. Nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe na mshahara atapokea yeye. Ndiyo maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando ya mto ambao majani yake hayatokauka kamwe. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda leo akizungumza mbele ya viongozi mbalimbali wa dini na wana Arusha katika kongamano la kuiombea Arusha na Tanzania. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amezungumzia kuhusiana na yeye kutopokea hata mia katika mshahara ambao anaingiziwa akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia amekumbushia kipindi ambapo alikuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo anasema kwamba hakuwahi kupokea hata mia na pesa zote huwa anazipeleka madhabahuni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huku akiamini kwamba Mungu pekee ndiye sababu ya yeye kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini Mungu pekee ndiye amefanikisha safari ya miaka 3 na miezi 4 kukaa kando ya system bila ya mshahara wowote, lakini mpaka sasa hivi amekumbukwa tena na amerejea kupitia system. Anaamini kwamba ni uwezo wa Mungu pekee ndio kitu pekee ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi anaendelea kusurvive kupitia ulimwengu wa siasa. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukuhabarishe zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.